Kuwa na nyoka ambaye alikuwa akiishi katika pango fulani. Tena baadaye siku moja akahisi njaa mno. Pale katika pango hapakuwa na chakula, na pale karibu maeneo yake alipokuwa anaishi pia hapakuwa na chakula vile. Siku moja akapiga mwendo, akaenda hatua fulani hivi mita chache kutoka pale ambapo anakaa, na alipopiga zile hatua akaingia katika karakana ya seremala mmoja ambapo alikuwa akitengeneza vitu vyake vya mbao. Yule seremala alikuwa ashamaliza kazi yake ya siku, akawa ameenda nyumbani kupumzika. Akawa yule seremala ameacha vyombo vyake vya kazi pale ndani ya karakana vikiwa vimetapakaa, hakuwa amevipanga. Msumeno ulikuwepo, mbao pia zilikuwepo, ile tepu ya kupimia pia ilikuwepo. Ikatokea kwamba yule nyoka alipokuwa anatembea tembea pale ndani ya karakana, akahisi kitu kimemkwaruza kidogo, akajua ehe, aidha nishapata chakula au huyu ni adui anataka kuniangamiza. Nyoka akaazimia moyoni mwake akasema, jambo jema la kufanya hapa ili kukabiliana na huyu adui ni kujisokota kwa huyo adui, tena baadaye nijivute. Nikishavuta kama ni mwanadamu bila shaka nitamdhuru tu sana. Sasa yeye akajizungusha kwenye ule msumeno, asijue kwamba ulikuwa ni msumeno, sio adui wala si binadamu. Akajizungusha kwenye ule msumeno mara kadhaa, tena baadaye akajivuta tu sana. Alipojivuta sana ule msumeno, yale meno yake yakamkatakata katika ule mwili, na alivyokatwakatwa katika ule mwili akahisi ya kwamba huyu adui sasa ndo amekuwa ni hatari zaidi, acha niendelee kufanya hivi, mwisho tu nitamvunja mbavu na mimi nitapata chakula. Akaendelea kujisokota tena, akajivuta tena. Jinsi alivyoendelea kufanya vile ndivyo alivyoendelea kudhuru mwili wake zaidi na zaidi. Mwishowe alitokwa na damu zaidi yule nyoka na akafa pale kwenye ule msumeno. Seremala alipokuja asubuhi akakuta kuna nyoka pale ndani mkubwa, lakini ameshakufa. Unaweza ukaanza vita na mtu fulani au kitu fulani, ukatangaza vita tu sana, ukahisi kwamba katika yale mafarakano unaofanya na ule uzushi unaofanya ni kana kwamba unamdhuru yule mtu mwingine au yule ambaye unasema kwako wewe ni adui. Kumbe unaweza kuwa unajidhuru mwenyewe, kama vile yule nyoka alivyokuwa anapigana na kitu ambacho sicho na anaendelea kujidhuru.